Bandugu, huyu hapa ni Paula na hii ni kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kidogo. Bana, najua ulisikia pia kwamba Paula ni mjamzito na nini, ndio kwa anajiuliza yupo wapi. Kila mtu amekuwa anazungumza pia na kwake, wengine wakisema Marioo kama unaua nyota hivi ya binti yetu. Kila mtu bana anazungumza na kwake cause Paula amekuwa si yule tena wa kwenye mitandao. Sema wabongo sie bana, sijui tuna matatizo gani. Just imagine kuna watu walikuwa wanasema Paula apunguze kuwa mtu wa mitandao na nini, ajitunze, aolewe, mitandao inamharibu. But this time around bana, eti Paula tena yule yule. Watu wanasema kwa nini haonekani tena kwenye mitandao huyu mtoto mzuri? Cox dawa yao mwanangu, umesema mtoto mzuri sana huyu. Tunajiuliza why yupo kimya, yuko wapi? Au kaenda kufungua hospitali Hanang, au Marioo kakata waya wa chaji? Bana, sawa Cox. So huyu ni mwanetu pia ameshangazwa na ujio wa Paula, na wewe uliokuwa unaamini Paula ni mja na zito, Paula bana hajabahatika kupata ujauzito. Yapo mengi leo utayajua kupitia Baba Chamber, ujio wa Paula na namna ambavyo amerudi kwenye Instagram account ya kwake, nini ambacho kinaendelea kwa upande wake, kwa nini yupo kimya. Hongera mingi zikufikie pia wewe ambaye unaitazama Hot Chamber na umebahatika pia kuwepo, na leo pia unaivuta pumzi ya Mwenyezi Mungu ili bure tu. Bana, utoe chochote. Hongera mingi pia zikufikie wewe, lakini pia hongera mingi pia wewe ambaye unagumiana na misimu hapa ya Christmas pamoja na mwaka mpya. As you know, hivi ndivyo tunavyoingia. Yaani wanasema hii ndio style ya kuingilia. Sometimes imani tu. Akitokea mengine sawa, lakini tuamini kwamba tunavuka salama, tunasherehekea salama, halafu ni kuahidi utavuka pamoja na Hot Chamber. Mwaka mpya utakuwa na Hot Chamber. Haya, sisi wa Mbeya, huu ndio muda wenu na hamchelewi kuweka kasoro. She's amazing. Huyu anazungumza kwenye hizi picha ambazo Paula pia amezishare kupitia Instagram akaunti ya kwake. Bana, asante sana. Na enjoy kila mwanaume baada ya ujio wa Paula, kila mtu amekuwa na la kwake. Bana, kama unavyojua Bongo, yani kama lembe mbele tu. Baby DTZ unasema hapo kama ni kiminaji, alafu kawa mpole, hataki shobo na watu, hana mambo mengi siku hizi Paula. Jamani, sisi tutapata wapi umbea? Da. Kazi ipo. Unanielewa? Sijui nilikwambia hawa ndio wabongo Dar es Salaam. Teddy officially wao wanasema kumbe wanaweza kutulia na maisha yakaendelea vizuri tu. Safi sana Paula, umetisha. Maudako anasema Paula anatakiwa kujua kwenye umri wa baby kashapita, aache kutufosi utoto, aache kufosi utoto, awachie kina Lola. Ka Crazy wao wanasema kamepoza kama mkojo wa da we mkojole. Takuja kutukana matusi hapa bule. Haya bwana. Wanasema kafia wapi siku hizi huyu jamani, haonekani tena. Wanasema like vile mnaandika eh. Babako anasema hana jipya mjini, nyota imefubaa pamoja na mama yake. Da. Hivi ni kweli Paula nyota imefifia eti au wameamua tu kujiweka sio mtu wa mitandao? Mimi nasikiliza kile utakachoniandikia. Magaribongo anasema nasikia na bifu na Kaila alitakiwa apewe uchipukizi. Hai da bana, aisha kuambia hizi comment huwa zinanipa raha sana bana, noma sana. Mohamed unasema mwacheni Paula ajifungue kwanza bana. Da, wewe mwanetu, hiyo mimba umeionea wapi? Bongo watu hapana sana. Ray Mgunda unasema sema wangendeleko sio watu aisee. Yani kamfungia Paula na nyota yake wakati hupo mziki baba yake P Funk aliushindwa. Aisee, anasema ndio maana mimi mdengereko antongozi jamani. Yani hata kama ulifata hela unajikuta umezama mzima mzima. Mtoto wa watu hata maisha ya kula hata maisha akula vizuri, mdengereko huyu kasha nyang'anya. Anamaanisha Marioo bana kwamba kamweza Paula kumfungia ndani, hata P Funk Majani alishindwa, lakini mdengereko bana Marioo kaliweza ilishiwa. Anasema kalitulia hadi kasura cha umri wake kanakuja kwa mbali. Anasema tulisema wewe si wa kutupostia hii picha. Okay, sawa bandugu, umetisha sana. Ngoja tumalizane hapa alafu nikurudishe kwenye story. Subiri, wanasema ile nyie, huyu mtoto mzuri aisee, sema akishajifungua atakuwa kama mtanaimbia niko hapa, atakuwa kama Tabu Mtingita. Anasema shoga yake Juma Lokole huyu, anasema huyu sasa Sawa bana, tuachane na hayo bana. Ni muda mrefu of course Paula hajaonekana kwenye mitandao ya kijamii na wengi walikuwa wanaamini ni mjamzito, but kwa mara ya kwanza ametusurprise kwa picha mpya alizokuja nazo akiwa hana jambo lolote. Kuna mshikaji anasema eti Paula kashajifungua, so soon tutaona akiposti mtoto na vitu vingine vidogo vidogo bana. Wakajifungua lini mimba na yeye na Mario hata miezi 9? We bana, we mtu ache bana, au alikuwa na chiti na Vanny Boy. Oi, mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber. Mimi nikutakia msimu mwema wa Christmas pamoja na mwaka mpya. See you next time until we meet again.
Touch of Star.